Bondia Tyson Fury amesisitiza kuwa hatapigana na mpinzani wake wa uzito wa juu na mzungumzi Anthony Joshua mwezi Desemba baada ya Mwingereza mwenzake huyo kukosa kutia saini mkataba kutokana na masaa aliyowekewa siku ya Jumatatu kwamba awe ameshaweka saini mkataba huo. Tyson Fury alimpa Joshua masaa kadhaa katika siku ya Jumatatu awe tayari ameshasaini mkataba huo, la sivyo ataachana na mpango huo wa kupigana naye mwezi Desemba. Akiweka video katika mtandao wake wa kijamii, bondia Tyson Fury ameonekana akiwa na ghadhabu kubwa mara baada ya timu ama kambi ya Anthony Joshua mpaka kufikia muda wa jioni saa 10 jioni kwa saa za huko Uingereza kushindwa kukamilisha taratibu za kutia saini mkataba huo. Kupitia katika ukurasa huo wa Instagram, Tyson Fury amethibitisha kwamba mpaka muda huo hajapokea saini yoyote kutoka kwa Joshua, na Fury anasema kwamba ataendelea na harakati zake za kumtafuta mtu mwingine aweze kupigana naye. Ni rasmi, siku imekuja na imepita. Fury alisikika katika video hiyo aliyoweka katika mtandao wa kijamii na kuongeza kwamba imepita saa 5 usiku siku ya Jumatatu, hakuna mkataba ambao umetiwa saini. Siku imeisha rasmi kwa Joshua, sasa yuko nje ya mipango yangu, sahau kuhusu hilo tena, Fury akimwambia Anthony Joshua. Fury aliongeza kwa kuweka maneno makali zaidi na kumwambia Anthony Joshua kwamba ni mjinga, mwoga, na kusisitiza kwamba siku zote nilijua huna madini ya kupigana na mfalme, akimwambia hivyo. Mapema siku hiyo ya Jumatatu, promota wa Fury Frank Warren bado alikuwa na imani kwamba Joshua angefika tarehe ya mwisho ya Fury na kubali masharti yake ya pambano lao na kuweza kutia saini. Mazungumzo yalikuwa katika njia sahihi kwa pande zote mbili, lakini ndio hivyo kilichotokea mpaka siku ya Jumatatu na siku inaenda kukamilika, hakuna kitu chochote kilichoendelea kwa upande wa Anthony Joshua. Mtu pekee anayeweza kuzuia pambano hili lisitokee kusema kweli kabisa ni Anthony Joshua, Warren aliambia TalkSport alipokuwa akizungumza. Tumewapa karibu kila kitu alichotaka mara kwa mara kwa bondia huyo ambaye anakabiliwa na hasara mbili. Kwa hivyo wacha tuiweke, au ikiwa hataki pambano sisi tunaweza kuendelea na, akimaanisha kuendelea na mtu mwingine. Naam, ndio hivyo tena, yaliyotokea ndio hayo. Anthony Joshua pamoja na Tyson Fury. Tyson Fury anasema kwamba na amesisitiza kuwa hatapigana na mpinzani wake huyo Anthony Joshua mwezi Desemba. Sasa huenda kwa kauli hii inamaanisha kwamba wawili hao wanaweza kukutana kwa hapo baadaye ama chochote kinaweza kutokea, lakini si tena kwa mwezi Desemba. Labda itawezekana kuwa hapo mwakani ama la, yeyote anaweza kutokea kwamba huenda Tyson Fury akabadili maamuzi mara baada ya kumpa muda huo Anthony Joshua wa kusaini kandarasi mpaka ifikapo Jumatatu, yani ilikuwa ni Jumatatu ya tarehe 26, lakini mpaka siku inakamilika inaingia tarehe 27 hakuweza kusaini na akatoka kama nilivyokuambia hapo, kapaniki katika ukurasa wake wa Instagram kutokana na kile ambacho Anthony Joshua ameshindwa kukitimiza. Kama nilivyokuambia, chochote kinaweza kutokea kwa wawili hawa, huenda wakapigana. Uamuzi wanao wao wenyewe, uamuzi anao Tyson Fury kama ataweza kumpa tena nafasi Anthony Joshua namna ya kuweza kupigana katika pambano lao. Nini mtazamo wako kutokana na sakata hili? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini nikukumbushe tu kwa sasa tunapatikana kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Cha kufanya ni kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Lakini nikukumbushe kwa sasa, kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au message, kutu DM katika peji zetu za Facebook, Instagram, Twitter, kutuachia mawasiliano yako, nawe tutawasiliana nawe ili uweze kufahamu namna gani unaweza kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.